Usikimbilie kuanza kuomba mahitaji yako kabla ya kujiombea. Anza kujiombea kwanza ndio uombe mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Ongezeko lako kwenye eneo lolote linazidisha vita. Kila eneo lolote ambalo upo ukaonyesha ongezeko la mafanikio linazidisha vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo hii wewe hauna kitu, adui atakuja kukushambulia kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipi? Hawezi kuja adui. Adui popote anapoenda anaenda akijua ya kwamba kuna kitu naenda kupata, kuna kitu naenda kuchukua. Huyo anacho hichi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama huna kitu, adui hawezi kukushambulia. Adui anakuja kupigana na wewe apate nini? Kwa sababu hauna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini unapoanza kupata vitu, unapoanza kuonesha maendeleo, ndio pale unapoanza kutengenezewa uadui, uhasama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wanaanza kutamani kupata vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vinavyoanza kuongezeka kwenye maisha yako, ujue kuna mahali unaongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila vita unapoiona inakuwa kwenye maisha yako, uelewe kuna mahali kuna kitu chema kinaongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hawezi akakufuata kama hauna kitu. Hawezi akakupoteza muda, akapoteza muda kwako kama hauna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sasa anafuata nini? Bwana Yesu asaidie sana. Kila mahali ambapo pana ongezeko lolote la kimafanikio, uelewe kabisa katika ongezeko hilo kuna vita inakuja. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo inakupasa ujifunze kujiombea kabla hujaomba vitu unavyotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Hicho ni kitu ambacho natakiwa ukielewe sana ndani ya huu mwaka. Kama ulikuwa sio mkeshaji, ni lazima ujifunze kuanza kukesha. Ulikuwa sio mtu wa kuamka usiku kuomba, wakati wenzako wanaamka, wewe ulikuwa unalala mwaka jana. Mwaka huu usilale, amka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Wewe sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Ninaomba unipe nguvu ya kiroho ndani ya huu mwaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naikataa roho ya mikandamizo inayonikandamiza na kunipa uvivu wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ewe pepo mchafu, achia mwamko wangu wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Leo pokea shauku ya kumjua Bwana. Pokea shauku ya kutembea na Bwana. Leo pata uamko wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila mkandamizo uliokukandamiza, uone mambo ya Yesu ya kawaida, huo mkandamizo leo utoke kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kama ulikuwa ukeshi, anza kukesha. Kama ulikuwa uamki siku kuomba, sasa Yesu aingie kwako na Roho wa Bwana aingie kwako. Muda ukifika, Roho wa Bwana akutangushe, akutikise, akwambie sasa ni masaa ya watakatifu kuomba. Sema amina na utabarikiwa. Sema huu mwaka nakataa kulala kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema huu mwaka nakataa kulala kiroho. Sema amina na utabarikiwa. Maandiko anasema wakati hawa watu wamelala, adui akaja akapanda magugu katikati ya nini? Ya ngano, akaenda zake. Sema amina na utabarikiwa. Sio umelala kimwili, wakati huyu akeshi, wakati afungi, Wakati aombe, hajui kutafuta neno, asome Biblia, pale adui ndiye alipita naye. Sema amina na utabarikiwa.